Moja kwa moja basi, askofu mkuu wa kanisa la Katoliki nchini Philip Anyolo ameukosoa upinzani kwa kuungana na serikali badala ya kusimama ngangari na kuikosoa kwa lengo la kuimarisha utendakazi wa serikali. Akizungumza katika hafla ya maadhimisho ya miaka 10 ya benki ya Caritas hapa jijini Nairobi, askofu huyo mkuu amesema ndoa ya kisiasa kati ya Rais William Ruto na Raila Odinga inaelekeza taifa pabaya na kukwamisha shughuli muhimu serikalini kwa tamaa za kurithi uongozi mwaka 2027 na badala yake kuwahudumia Wakenya ipasavyo. Kauli ya Anyolo imeungwa mkono na uongozi wa benki hiyo na kusema kwamba kupanda kwa joto la kisiasa kumekithiri na kuathiri huduma za sekta ya benki nchini.
Politics mixed even with the positive aspects of the church and secular things, that's not the right direction. That's not the right thing. The right thing is that we as Kenyans, let us do the right thing that we are supposed to do. Each person do the right aspect of it contributes to the goodness of the church. Politics should be an honest game, not just a gimmick. Politicians really you need to be very honestly to see and criticize what the government should be doing as wrong, on the wrong path towards helping the people.
Business was impacted. And when you look at the default rate, it actually significantly increased. When default increases, it impacts the banks directly because that is the cost of doing business increases. So we've seen fewer and fewer businesses borrowing, growing. You've seen more businesses closing down.